Ihefu ni timu ambayo ni timu ngumu sana kiukweli, na kiuhalisia ni kwamba Ihefu walitusumbua sana na kiasi ambacho mpaka wao ndio walituharibia ile unbeaten ile, wao ndio waliifuta unbeaten. Sasa hivi wao kutuharibia sisi unbeaten, tunafika 49, jamaa wakatusumbua, wakatufunga, wakatupiga goli 2-1. Sasa yani unajua kama mtoto anapoenda kumshtakia baba yake juu ya kupigwa au kuonewa na mwenzie, kwa hiyo pale pale na yeye kile kitendo kinaweza kikampelekea kumfanya akatoa malalamiko yake. Kwa hiyo dogo akalalamika sana, inaonekana Ally Kamwe alilalamika mno kwa mzee Gamondi kwamba baba, unaona hawa Ihefu sio watu wazuri, hawa weshatupiga sisi, weshatuonea, weshatunyanyasa. Kwa hiyo kwamba miaka 25 sio miaka midogo yani kwa timu kama Yanga, kwa sababu miaka 25 tulisahau kabisa swala la kufika hiyo hatua, lakini tunashukuru kocha aliyepita aliweza kutufikisha kwenye hatua ya fainali ya shirikisho. Sasa hivi tumeingia kwenye hatua nyingine na aliyetufanya tukaingia hapa ni Gamondi. Tuna kila sababu ya kusema kwamba tunashukuru kwa kocha wetu Gamondi kwa kutufikisha mpaka hapa tulipo. Simba, mimi niliwahi kuzungumza tena na nyinyi wenyewe, nilizungumzia swala la Simba wasiwaruhusu wale jamaa kufika kwenye zoni yao. Maanake wale jamaa kama ikitokea wakafika kwenye zoni ya Simba ni hatari zaidi, na kama uliona mechi ya Simba na wale jamaa ni kwamba wale jamaa walikuwa kila wanapojitahidi kuingia kwenye ile zoni, kuna kitu fulani unaona kabisa wanakihitaji na wanataka kukifanya. Simba ina shida kwenye backline. Hapa nyuma hapa pana shida kuanzia namba 5, namba 4, namba 3 na namba 2 pana shida. Lakini sio hiyo tu, shida nyingine ni kwamba hawana namba 6 wa asili. Hiki kitu kimekuwa tatizo sana. Binafsi mimi ni washauri kama wataweza kusikiliza hichi ninachokisema, waache masuala ya kutaka kuiangalia Yanga mbona iko hivi, waboreshe kile kikosi. Simba ni nzuri, inafanya vizuri, watu wa mbele kule, lakini hapa nyuma pana shida kwamba mpinzani akifanikiwa tu kuingia kwenye hiyo zone ni hatari mno, ni hatari kwa kiwango kikubwa na ni hatari kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo Simba shida yao kubwa ipo hapa nyuma. Kama wataamua kujirekebisha na kuweka sawa, basi sidhani kama kuna tabu, lakini kama wakipuuza na hawakutaka kurekebisha hapa nyuma, kwa sababu watu wa nyuma hapa wengi wapo kwa sababu ya mazoea tu kwamba ni watu wetu, ni watu wetu, ni sawa sawa na mtu anayekataa kuoa kisa ana mwanamke ambaye anampenda na hataki kumwacha ili amuoe mwanamke mwingine. Maloni, Che Malone ni matamshi tu, lakini ni Jose Chameleone yule yule tu. Kwa hiyo ni kama Jose Chameleone ni yule yule mwimbaji tu, ni mwanamuziki tu, na jinsi alivyo anaonekana ni mwanamuziki. Hana jipya, hana jambo, hana jipya wala hana jambo yani. Umenielewa bwana eh? Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho anaweza yule Che Malone akaweza kufanya. Hata yeye mwenyewe anaweza akawepo na timu pia ikawa inafanya vibaya, kwa sababu tangu Enoki ni nafikiri ni mechi moja tu ambayo imempita mpaka sasa. Mechi zilizotangulia huko ambazo yeye mwenyewe alikuwepo na bado Simba haikuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo hata yeye bado ni tatizo vile vile. Yeye mwenyewe Enoki bado ni tatizo, au inawezekana kwamba pale nyuma hapana ushirikiano, lakini Simba wafanye kitu pale nyuma, wafanye maamuzi magumu. Kumuondoa kocha, kusema kwamba kocha aondoke, hawahitaji kuwa naye, hawahitaji nini, bado sio dawa. Dawa ni kuondoka kwa au kubadili hawa watu wa nyuma. Unaweza ukapiga kelele kwa sababu kocha mwisho wa siku yeye anafundisha mazoezini, harudi uwanjani kwenda kucheza. Hapana, pale anawaachia wale wa dakika 90 wenyewe. Yeye akiona sehemu pana mapungufu anarekebisha, lakini atarekebisha nini ikiwa hakuna mtu wa kuweza kuonyesha huo uthubutu wa kutaka kurekebisha? Simba bado wana shida pale nyuma, kocha bado aendelee kuwepo. Mimi na sifikiri kama ni hivyo kwamba ana ubovu wa kiwango hicho, huyo aendelee kuwepo na wafanye hii taratibu hizo. Wakijisahau, wakitegemea tu kwamba labda kuna refa, kuna refa kweli. Hata hapa mwisho nako kuna shabiki wa Simba nilimuona alisema kabisa bila ya refa tusingekuwa tuko kwenye hatua fulani. Sasa nadhani itafikia hatua wanaweza wakaenda wakafungwa magoli mengi alafu wakashindwa kupokewa. Kuna mtu alisikika akisema kwamba Mama Samia anawalea sana hawa. Mpira mzuri kwanza unaonekana kwa hao watu ambao wapo. Kaondoka Gomez, alidharauliwa akaonekana hafai. Akaondoka kocha baada ya Gomez, kuna mtu mwingine alikuja hapo akaonekana bado hafai.
Shida sio kocha, shida ni nani anayeweza kufanya nini. Hapo ndio shida, na hiyo nani anayeweza kufanya nini sio kocha, ni wachezaji wenyewe, kwa sababu wachezaji ndio hao hao waliokuwa wakifundishwa na makocha wengine. Wanataka kuniambia hata control nayo imeondoka kwa sababu ya kocha, eh? Control haipo kwa sababu sio kocha. Uwezo umeondoka. Yaani kuna watu wako Simba pale kwa sababu ya majina yao tu, kwamba ndio wana majina tu, hayo majina tu, lakini uwezo kama uwezo umeshaondoka. Wataona haya tu kusema ule ukweli, na wachambuzi wanashindwa kuwaambia ukweli, lakini uhalisia tukiacha ushabiki, Simba inatakiwa irekebishe pale nyuma pale. Wakiendelea kubaki na wale wale walionao ni hatari kwa forward au kwa timu pinzani. Ikivuka tu ile edge ya ikiingia tu kwenye edge ya 18 ni hatari sana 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 sana. Wasipobadilika hapo nitawazomea mpaka wafe. Kaka, hata goli ukilitazama alilofungwa yule kipa juzi na wale wa Zambia, sio goli ambalo la kuweza kumlaumu yeye, ni magoli ambayo Manula akafungwa, Diarra alishawahi kufungwa, kina nani, yani wachezaji wengi walishapata kufungwa magoli ya namna hiyo. Kwa hiyo bado narudi pale pale kwamba sio kipa, sio kocha. Lile goli hata angekuwa nani. Goli lile niliwahi kuona amefungwa kipa alikuwa anaitwaga Mikono Mia. Nani alikuwa anaitwa? Hapana, yule wa Ujerumani naye alishawahi kufungwa magoli ya namna hiyo. Kwa hiyo Simba wasiangalie kipa, shida iko kwa beki. Ukisharuhusu wewe beki ikapitwa kirahisi, yani inapitika kirahisi, unategemea kipa anafanya nini? Na kipa yuko peke yake, nyinyi mko wanne, mnashindwa kuzuia, unategemea yeye afanye nini? Kila siku atapewa lawama yule kipa, kila siku atapewa lawama kocha, na wasimtoe yule. Kama wanaona anafaa kutolewa basi wamtoe, ili timu isijiunge, nikutane nao haraka sana kabla hawajajiunga. Mbona alitufunga? Si tulifungwa na yeye akiwemo. Tulifungwa wapi? Nafikiri Tanga ilikuwa na yeye akiwemo. Kwa hiyo bado kocha hana tatizo, waendelee kumwacha yule kocha na apewe tu vitu vingi. Maanake msemaji wao kama vile unaona amekaa kwenye gari anapiga debe, twende sijui Bunju, sijui Chamazi, sijui wapi Magengeni, sijui kitu gani. Sasa kama msemaji anasimama mlangoni mwa gari na aanza kupiga debe namna hiyo, hayo mambo si anaweza kufanya hata kijana wangu mmoja anaitwa Midi, anaweza kusimama kwenye gari na akaanza kupiga debe namna hiyo kwamba wapi Chamazi, wapi wapi. Msemaji wa timu kubwa, kuna watu wanaenda kuishushia hadhi Simba. Msemaji kama msemaji, kuna watu wanaweza wakaitazama wakaichukulia poa tu, lakini ukizamia ndani huyu mtu anaenda kuishusha ile hadhi ya Simba. Simba sio hadhi ya kusema kwamba inapigwa debe kwamba eti watu waende watu waende. Nina mashaka siku Simba itakapokutana na JKT Tanzania, itakapokutana na Mashujaa, kwa staili hiyo kuna shida kubwa sana kwao. Uongozi bado uongozi unaweza ukafanya kila kitu, lakini kuna mambo ambayo mnatakiwa nyinyi mlionunuliwa na mnaolipwa mishahara mfanye kitu. Unaweza ukamlaumu leo brother yangu Try Again, unaweza ukamlaumu. Mimi niwape siri watu wa Simba, Try Again mimi simjui akiwa Simba, namjua tangu akiwa Mtoni kwa Azizi Ali. Mimi niko Temeke Wireless pale, kuna timu ilikuwa inaitwa Panama, nafikiri Panama, yeye alikuwa anaiongoza nafikiri. Nafikiri kama yeye atatazama hii clip anaweza akasema kama sio Panama ni Sifa Politan ya pale uwanja wa Sifa Mtoni kwa Kindande kule. Yeye brother alikuwa anaiongoza. Niambie miaka hiyo ameweza kuongoza. Kuna watu wana vipaji vya kuongoza hivi vitu. Try Again ameweza kusimamia hilo na akasimamia timu haina hela, haina nini, haina nini na ikafanya vizuri miaka hiyo. Sifa Politani sijui ama Panama. Muulize siku ukikutana na Try Again, mwambie Mboto amesema, au muonyeshe hii clip aseme kwamba ni timu gani, kama aliweza kusimamia timu hiyo ambayo msimamizi anakuwa yeye peke yake. Imagine leo yeye yuko Mangungu, yuko sijui nani, yuko nani, yuko nani. Hao watu wanatakiwa wapewe nguvu, nguvu itoke kwa mashabiki kuwa support wale viongozi, sio mashabiki kukaa kuanza kutukana tukana. Unatukana alafu wewe hata hela. Kwa mfano Simba wangepitia kipindi ambacho sisi tumepita, kipindi cha bakuli, Simba wangekuwa wanauana wanapigana na kunyanyasana, kwa sababu sisi tumepita kipindi ambacho kuna bakuli na tunatembeza bakuli na watu pesa wanapata, wachezaji wanalipwa mishahara, kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Umenielewa vizuri? Hao yote yanakwenda. Leo hujui hata huyo mchezaji amesajiliwa kwa pesa ya nani, kivipi, anakula nini, wanasafiri vipi wachezaji kwenda sehemu fulani, bado unaenda kumtukana Try Again.
Bado unaenda kumtukana Mangungu? Hapana, hakuna sababu ya kwenda kuwatukana hawa watu. Hawa watu nyinyi wapeni nguvu, nendeni uwanjani kukitokea mechi imefungwa, Yanga imefungwa, nani Simba imefungwa, onyesheni na nyinyi ile hali, kwa sababu Yanga pia ilishafungwa. Sisi tumempokea mzee Nabi kipindi kile, Gamondi ndo peke yake ameingia kwenye mfumo moja kwa moja. Nasri Nabi ameingia Yanga, Yanga imefungwa, ilipoteza michezo kadhaa, lakini hakuna shabiki wa Yanga aliyeweza kusema hiyo mechi yake ya mwisho hiyo nini. Hapana, watu walirudi kwa viongozi wa Yanga na kuwaambia kwamba safi sana, wakawapa kongole, wakawaambia kwamba mnachokifanya mko vizuri, endeleeni kukomaa, kuna siku watatuelewa. Leo Yanga hii hapo imesimama. Sasa unataka huyu try again wewe haraka ufanye hivyo. Haya, unajua kwamba wachezaji wanafanyaje, wanapewa nini? Unakuta hawa kina Mangungu kina try again wanakaa pembeni, wao wanajichanga, wanajiuliza bwana, timu inasafiri tunafanyaje? Ah, bane inatakiwa bei gani? Inatakiwa kiasi hiki. Mbane Mo, mbane nani, na mimi hapa nitatoa kiasi hiki. Wewe shabiki utoi, alafu wewe unakuwa namba moja kwenda kutukana, hujui wachezaji wanakula nini, wanafanya nini. Toa tu ushauri, sema bwana, mimi napenda timu yangu ifanye hiki kitu kizuri, ifanye hivi, ifanye hivi. Kuna mapungufu ambayo yapo. Sisi Yanga ikikosea tunasemaga pale pana shida ilikuwapo kwa beki, alikuwa fulani anazingua hiki na hiki, lakini naamini kabisa uongozi wangu ni sikivu, watasikia. Sisi Yanga kwa nini tuweze, nyinyi Simba mshindwe? Badilikeni, acheni kusema sema tu viongozi hamwajui hao kina try again. Mmewajua wakiwa Simba, hamwajui wakiwa Mtoni kwa Azizi Ali, Mtoni kwa Kindande. Tunapata raha, tunanenepa, tunakuwa vibonge, mashavu yanatoka, sisi tunakuwa tuna mwisho wa siku tutakuja kupata visukari kwa sababu utamu unazidi. Yanga ni burudani. Nafikiri tu labda viongozi wapunguze utamu, wapunguze hii ladha ambayo tunaipata sasa hivi na burudani ambayo tunaipata. Wajaribu kuangalia sehemu gani ule yao yao kidogo apunguziwe majukumu kidogo na nini, maanake mwisho wa siku yao yao anapocheza unakuta sasa namba 7 wanakuwa wawili, unakuta namba 2 yeye yupo au sijui au miao. Maanake hii yao yao ukifuatilia kwa umakini kama miao watu wa kusini. Kwa hiyo kwa Yanga mimi sijaona kama kuna mapungufu yoyote, mimi naona burudani tu, naona raha, naona tu kabisa Yanga sasa hivi ni hivyo, na tunajiandaa tu kwa ajili ya Mwamnyeto Day. Tunasubiri Mwamnyeto Day. Sasa sijajua tutatumia mbinu gani kuifanikisha hii, lakini mimi nafikiri sana kwa sababu bado nakomaa kwamba Mwamnyeto ni mtu anayeswali sala 5, ana sigda hapa. Nafikiri tutaingia uwanjani tukiwa tumepaka masizi hapa ili na sisi tuende naye sawa. Sijui kama kuna watu wengine wao wanang'ang'ania Mwamnyeto, Mwamnyeto ifike ifike, sijui wanataka kwenda na kitu gani au wabebe nini, sijajua kwa sababu sijui Mwamnyeto. Of course mimi labda nikisikia Gamondi kafukuzwa na unaweza ukaniuliza nitajisikiaje. Wao watapambana na hali zao na wayajibu ya kwao kwa sababu umeniuliza ya kwao. Lakini Robertinho akifukuzwa ni yeye na maisha yake, na Simba na uongozi wao kama wakimleta watakayemleta, mimi naomba haraka haraka kabla hajachanganya na timu tukutane nao sisi tuwafunge goli nyingi, tuwazomee, alafu waanze kumkumbuka. Unaona bora Robertinho kwa sababu aliondokaga Gomez, Simba ikafanya vibaya. Matokeo sasa hivi Gomez na ule Pablo, kuna Gomez ni wanasikia na timu ya Singida Fountain. Kama atakwenda Singida Fountain, mimi naamini kabisa wanaweza, yule mzee anaweza siku atakayokutana na mnyama anaweza akataka kulipiza kisasi. Sasa vita upinzani utakuwa baina, kwa sababu sisi na Simba sasa hivi sio upinzani au sio wapinzani tena. Simba na sisi ni watani tu, tutakaa tunataniana, tunacheka, tunataniana, tunapiga story, tunafurahi hivyo, lakini sio wapinzani. Simba sasa hivi sio wapinzani wetu na hawapo kabisa kwenye kundi la upinzani. Hawawezi kuwa wapinzani wetu kwa sababu sisi wapinzani tunaowataka wanaojua mpira, wanaojua kucheza mpira, wasiocheza na marefa, wasiokuwa na timu mbovu kupita kiwango, wasiokuwa na timu ambayo haieleweki, haina kocha, haieleweki, timu mbovu, haina wachezaji wazuri, haina sifa yoyote, ikikutana na timu kwenye ligi kuu, kwa sababu Simba bado inaenda kukutana kwenye ligi kuu, itakutana na JKT Tanzania, itakutana na Mashujaa, lakini pia Simba hao hao wataenda kukutana na Azam ambao Azam Simba ameshageuka kuwa kibonde wake. Sisi bado tutabaki tu kwamba tunataniana, tukiwaona watu wa Simba tunawajambisha tu, wakiruka ndo hivyo, kwa sababu wenzetu wana midadi, ukiwajambisha wengi wao wanaruka yani. Wanaruka. Mashabiki wa Simba kila kukicha tukiwaona tunawajambisha, na wasiombe wafungwe katika hizo mechi tatu. Wakifungwa kwenye hizo mechi tatu tutawajambisha vya kutosha. Maana yake kuna mjambisho mgando, wataruka. Alafu ukiwajambisha wanajistua wewe.
Anasikia na timu ya Singida Fountain. Kama atakwenda Singida Fountain, mimi naamini kabisa wanaweza, yule mzee anaweza siku.